Mchungaji wa Simba, mchungaji mwenye maono yake, lakini mambo ni mengi yamejiri baada ya jana Engineer Hersi Said kuwaita waandishi wa habari pamoja na viongozi kumpa pongezi baada ya kupewa cheo FIFA, lakini viongozi wa Simba kutokea, viongozi wa Azam FC, Ibrahim Popat naye alikuwepo pale akiongea mambo mengi akisema nampongeza sana engineer kwa cheo alichokipata, lakini wana Simba Sports Club viongozi hamjatokea katika eneo hili.
Sasa mimi sio kiongozi. Mimi sio kiongozi, mimi ni shabiki, mimi ni shabiki tu wa Simba Sports Club.
Si shabiki Viongozi wenu.
Viongozi wetu ndio hawakuja. Lakini kutokuja sio kutokupongeza. Umeelewa? Inawezekana watu wamepongezana kwenye simu. Unajua watu wengine wanataka kuonekana hadharani. Inawezekana watu wamepongezana kwenye simu, wale ni mashikaji wanajuana. Kitu engineer ambacho anatunukiwa ni kitu kizuri. Haijalishi kwa sababu yuko Yanga, hata kama ingekuwa yuko Azam, yuko Prison, yuko timu gani, astahili apewe pongezi. Sema utani wa Simba na Yanga, mtu anaona kama kumpongeza hadharani ni kama fedhea. Lakini ni kitu cha kawaida sana kwenye mambo ya mpira. Kwa hiyo tushukuru kile alichopata, ni jambo kubwa sana kwenye mpira wetu Tanzania, kitu ambacho amefanya. Bila kuangalia ule Usimba, bila kuangalia ule Uyanga, ni kwamba kitu alichofanya kitu kikubwa. Sasa na wewe leo, yeye leo aje ateuliwe awe au mwenyekiti wa CAF. Umeelewa? Barani Afrika. Sasa watu ukionekana kwamba hujasupport utaonekana ni kituko tu. Au baadaye ateuliwe awe achaguliwe kuwa mwenyekiti au awe rais wa FIFA duniani. Kwa sababu yote yanawezekana. Kumbuka engineer, mwenendo anaoenda nao ni mwenendo wa mafanikio.
Mwenendo?
Wa mafanikio. Nilimwombea wiki moja kabla.
Engineer
Engineer. Kitendo cha kwenda kumzika yule bubu. Nilisema kwa kitu alichofanya kwenda kumzika mtu mdogo ambaye hajulikani kwa watu, atafanikiwa sana. Bado hujanielewa. Yaani iko hivi, kitendo cha kwenda kumzika mtu mdogo sana, yani raha engineer anashika simu hata ya mtu wa kawaida. Si umeelewa? Mtu aliyekufa ni mtu wa kawaida, lakini alienda kumzika na ni watu wanasema ni kawaida. Hapana. Mimi najua haya magepu na matabaka ambayo tumejiwekea sisi. Kuna matabaka mengine watu hawataki kushuka chini. Wao wanataka wabaki pale pale juu. Lakini tabaka yule bwana alienda mpaka nikasema wiki ile, nikasema Mungu atamfanikisha sana. Nikamwombea kwa Mungu na kweli wiki hiyo akateuliwa akawa. Hiyo haijalishi kwa sababu yuko Yanga. Mimi ni mtu yoyote ambaye ana kitu cha pekee yake tofauti wengine. Mimi huwaga namuombea na Mungu lazima amfungulie milango. Na atafanikiwa zaidi hapo. Kwa sababu kitu alichofanya, alifanya kitu kikubwa sana. Wiki hiyo hiyo tunashangaa tena kateuliwa kama upande wa FIFA ndio kamati hiyo ya mashindano ya wanaume. Ni jambo zuri. Tunapenda vitu kama vile maendeleo. Na ukiona mtu ambaye anachukia maendeleo kama sio mtu wa mpira, huyu ni mshamba, hajui, sio mtu wa maendeleo. Mtu wa maendeleo kitu kizuri lazima ukisupport. Sio umeelewa? Sasa leo Yanga anacheza finali au Simba anacheza finali, alafu mtu anaonekana eti mwingine anabeza. Anaonekana sio mtu wa mpira. Kumbuka hii ni familia ya nini? Ya mpira. Utofauti ni kwamba huyu yuko Yanga, huyu yuko Simba, lakini familia ni moja, ni ya football. Yeah. Ndio maana kwenye kuzika tunaenda tunazikana, kwenye harusi tunaenda, sisi tunakuwa kitu hiki kimoja. Sisi ni familia, utofauti wetu ni ule utani wetu wa jadi. Sasa kuna watu wamekuja kipindi hiki wanataka kutuharibia ule Utani wa jadi.
Utani wa jadi.
Wanataka kuweka chuki. Simba na Yanga sio chuki. Simba na Yanga ni furaha, fair play. Mtu wa Yanga ukimwona unafurahi, mtu wa Simba ukiona umefurahi, ndio maisha yetu. Na ndio maana unakuta mechi ya Simba na Yanga tunaongozana. Tukishafika uwanjani pale tunagawanyika. Huyu anaenda upande huu, huyu anaenda upande huu. Lakini baada ya mechi kuisha, wote tunatoka tunakuwa kitu hiki, kitu kimoja. Kwa hiyo kitu kilichofanyika kwa engineer jana ni jambo kubwa sana na Mungu aendelee kumbariki.
Wengi wao mashabiki wa Simba wanasema kwa cheo kupata engineer, kuna wengine wanakuambia hakustahili kupata kile cheo, lakini kuna baadhi wengine hawaamini kama engineer anaweza kupata kile cheo pale FIFA.
Sasa hawaamini vipi wakati tayari ashachaguliwa? Hawaamini.